Yes bana, tumefika kwa mujibu wa maelezo ya Khalidi. Ah, se. Kamera vipi tuzime?
Hamna, usizime tu bro.
Hapo.
Zima la nini?
Staki! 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 Nifungulieni, staki!
La, funga mlango kwanza. Funga mlango.
Staki!
Khalidi.
Nifungulieni, staki!
Ah. Kwa hali ndio iko hivi.
Staki!
Mjomba vipi yupo?
Staki!
Sauda. Sauda.
Staki!
Sauda. Pole.
Staki, fungulieni! Staki! Staki, nifungulieni, staki! Staki! Nifungulieni, staki!
Sauda.
Ah! Nifungulieni, staki, nifungulieni!
Mjomba. Vipi habari?
Habari nzuri tu.
Nataka tuzungumze lakini sasa naona nimekuta mazingira ambayo kidogo.
Nifungulieni, staki!
Ndio.
Umemwagia kitu gani hapo?
Hapa nimemwagia dawa.
Mjomba. Samahani kidogo. Kwanza naomba tukuombe radhi kwa kufika. Naweza nikasema sidhani kama Alidi alikupa taarifa ya ujio wetu sisi.
Hajanipa taarifa yoyote Alidi.
Hajakupa taarifa yoyote. Sawa, Alidi, kumwambia mjomba.
Hamna, sikumwambia.
Sogea kwa hivi, sogea, sogea.
Si unajua niliogopa labda anaweza labda angekuwa labda angemind ama ugomvi umetokea, kwa hiyo labda nitaka tunajua time mwenyewe ni mtu mzima.
Sogea kwa hivi.
So labda jambo lile pale la kwanza akunini akulizia nalo. Kwa hiyo maana sikutaka kumpigia hata simu.
Hamna njia kumtuliza kwenye kuongea.
Huyu nimemtuliza, nimechukua dawa, ile ni dawa. Baada huyu bwana nilivyokaa naye vizuri, akaanza kunisimulia kwamba mimi bwana nilienda kwa mganga, nilikuwa namhitaji mtu fulani, unaona bwana, kwa jina linalopitia na mdogo wake. Mwisho wa picha wamekubaliana mahusiano.
Sawa, kabla haujaenda mbali, samahani kukatisha, lakini nilikuwa nahitaji kuweza kufahamu ujio wetu kwa siku hii ya leo.
Bila samahani.
Utauchukulia kama vile ambavyo ulituchukulia kule ama
Sasa hivi hapa nilipo, yani nataka niyatengeneze. Kuwatengeneza kwake bwana huyu nilivyokuwa nimekaa naye na kule kwenyewe kule kwa mama yule nilikuwa niliwaachia wale watoto, kwa sababu hao watoto nimeachiwa na mama yao toka wapo wadogo. Unaona bwana. Kwa hiyo hawa watoto nimeona bora nichukue mwenyewe jukumu kwa yule mama, yani namlia hata lazi yule mama, kwa sababu yule mama nilimpa tu jukumu kwamba nishikie hawa watoto, mimi mwenyewe natoka mara moja, ndo nikakuta mazingira kama yale.
yani sijaelewa hapo.
Yaani ninachokijua mimi yani siwezi kukufahamisha zaidi kutokana na watoto ninachokijua mimi yani.
Sawa, tunaweza tukaongea hapa pembeni kidogo nje ya vijana hapo.
Ani hilo swala litakuwa zito sana. Yaani nikija nikikusimulia, kama uliweza ukakaa na Saidi nani mwanangu kuzungumza naye, basi unaweza ukazungumza naye na chengine hata hicho nitachotaka kukwambia utampa mawazo. Ndio maana nimehitaji hawa watoto kwamba sasa hivi hapa nilichokopo nimekihitaji bwana huyu nimekaa naye vizuri, kashaniambia, nimepata dawa kidogo ya kumtuliza tuliza hapa. Kwa sababu ilikopo mikiki sio ya mchezo leo, nimemfunga kamba, nimemweka hapa ili atulie, nifanye mchakato na huyu bwana twende kwa ule mganga ili huyu kijana arudi kwenye hali yake na huyu arudi kwenye hali yake.
Lakini mbona Halidi ameniambia kwamba mlishaenda kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu tulienda, lakini baada ya kufika kwa mtaalamu, yule mtaalamu tukawa tumemkosa, kuna vitu kidogo vimepungua. Yaani imenipungukia mimi pesa, sina pesa.
Halidi, mtaalamu gani ambaye mlikuwa mmeenda? Maana naona mjomba anatuambia kwamba mlimkosa.
Yani unajua kumkosa mtu, so mtu labda umkose, labda yupo amesafiri. Mtu anaweza mkawepo ila mmemkosa kwa ajili gani? Ya malengo ambayo nyinyi mlojiwekea na sisi. Sisi tujiwekea malengo yetu kwamba twende, mnaelewa? Tutafanya kwa kiasi fulani. Ndio kalma yetu, umeelewa?
Ila watoto wananisumbua sana hao.
Ndio kalma yetu. Kwa maana sisi tumeenda kwetu tumekutana kitu kingine ambacho ni hela inayohitajika ni zaidi ya sisi tulivyojipanga.
Okay, sawa. Kwamba mjomba anachozungumza kwamba kumkosa ni kwa namna ambavyo labda yani hamkufanikisha jambo lenu kwa mtaalamu.
Sisi tulipopanga.
Hatukufanikishwa.
Ila mlimkuta vizuri.
Tumemkuta. Na ndio maana hata dawa aliyotupa ni kwamba katusaidia.
Ya kutuliza tuliza hawa.
Yani Kama hivi labda ndo nimenyewe kaja, ndio maana hata muda wa kupita kama unakumbuka, sitataka kupita njia hii. Umeona? Najua nilivyoambiwa, najua masharti yangu. Na ndio maana hata huyu hapa namuona tu hapa kafungwa atalia, yani ndio hivyo hivyo.
Sitaki, nifungulieni.
Yaani kama kula hapo hapo atakula hapo hapo. Masaa kwenda chooni ndio hivyo, ndio mtiti mtiti usiku ndo anaenda. Lakini chooni mada hapo hapo. Yaani neti yenyewe blaza, umeona hapa na hapa sio mbali. Nachukua nafunga hapa, umeona, naifunga hapa namvisha tu pa.
Ila sifurahikiwi mimi kitendo kama hichi cha kuwafunga funga kamba nini, yani imetokea tu, yani hata mimi mwenyewe sijapenda. Ila inatokea kutokana na hawa watoto, ishakuwa tatizo ni hilo. Unaona bwana, sasa kutaka kuliokoa tatizo ili waishi vizuri. Yani hawa watoto wangekuwa mama yao yupo hai. Yupo hai au ninavyofahamu mimi, yani hawa watoto mimi bora hata ili lingine ningejivua nikawapeleka, lakini sasa siwezi kujivua.
Yaani sijakuelewa. Naona kama kuna kitu nataka kuzungumza lakini hutaki kukiweka vizuri.
Hiyo ni siri kubwa, ni siri kubwa sana nayo kijua mimi, yani kuhusu hawa watoto. Kwa
Wao wanafahamu hicho kitu ambacho unakizungumza?
yani hawa hicho kitu ninachokizungumza mimi, hawa nimewachukua hapo wadogo, hawajitambui.
Maana nikasema kama kutakuwa na uwezekano tukae mimi na wewe tuongee kiundani zaidi.
Kuna masuala mengine ya siri ya ndani, kwa sababu unaambiwaje siri ya mtungi anajua kata. Si unajua bwana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwafuatilia sana huku kuambia wewe yote ya kwangu. Kuna mengine inabidi nivumilie kifuani kwangu na watoto jukumu langu. Nitaenda kumtupia nani hawa watoto sasa? Hakuna.
Unataka kuniambia kwamba yule mama aliyekuwa akikaa nao sio
Yule mama nilimkabidhi nilivyokuwa na kazi zangu. Huyu mwenyewe nilimfungulia duka, akawa anafanya biashara, na huyu dada mtu akawa yupo pale nyumbani namtafutia tafutia biashara ndogo ndogo. Kweli Mwenyezi Mungu akasaidia, huyu duka kanifilisi. Duka kalifilisi, mimi nikatoka hapa nikawachukua watoto nikaenda kumkabidhi yule dada. Nilimuomba. Yaani ninaomba hata leo wenyewe nimeona nimemkosea sana yule mama. Nimemkosea kwa sababu jukumu langu likawa na hasira. Mwisho wa picha nikaona bora watoto wenyewe niwabebe tu nije nao hapa, ndo nimekuja nao nyumbani kwangu ili niwaone wanaendeleaje haya mambo. Mwisho wa picha nikaona kumbe bado yanaendelea, nikaona bwana njoo tukae kwanza. Nikakaa naye bwana mkubwa huyu, nikazungumza naye. Huyu si mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike. Kwa hiyo nikakaa naye huyu akanielezea yote, hakunificha. Kanambia mimi bwana mjomba, mimi nilienda sehemu fulani nikatengeneza kitu fulani, unaona bwana, ili mradi maisha yangu yawe mazuri, nilikuwa nataka binti. Unaona hapo. Sasa mwisho wa picha ile dawa ilivyokuwa imekwenda ikaja kumrudia dada yake. Unaona hapo. Kwa hiyo akaniambia mimi hapa cha ukifanya hapa mjomba ndo hivyo. Nikamwambia basi mimi ninachokuomba twende kwa huyo mganga. Tukafika na bwana mkubwa huyu kwa mganga, tukazungumza naye mganga, mganga nini safi zaidi kidogo tu ndo hivyo, nimepungukiwa na chenchi, ndo nimewarudisha huyu kidogo, nimepewa na dawa ya kumtuliza ile, ndo kama hivi ulivyonikuta naye. Ila mimi sipendezewi na watoto kama hivi kumfunga kamba nini. Na itakiwa hata huyu mwenyewe yani afungwe kamba. Huyu mwenyewe naye itakiwa afungwe kamba. Ila huyu namuona kwa sababu nilivyokuwa nimezungumza hilo swala na kuwapeleka kwa mganga sijui nini, huyu bado hajapendezewa hilo swala.
yaani kwamba hataki kutengana na kaka.
Yani hapa alipo yeye hata simuelewi, ndio maana nimemfunga kamba huyu asitoke, huyu kama atatoka atatoka. Na huyu ndio maana huyu hata huyu mwenyewe leo alikuwa ulipomkuta huko alikuwa anaogopa tu kufika nyumbani hapa. Anasema aogope lakini anaogopa kufika. Kwa maneno yangu nao hapa watoto. Inabidi nipoe, sasa nitafanyaje ndugu yangu? Yashanikuta.
Pia tusamee na sisi kwa siku ile kwa sababu tulikutana katika mazingira ambayo
Yaani mimi ndio zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa na hasira zaidi, yani hasira, yani sijui nisemeje yani.
pole sana kaka.
Kwa sababu watoto ni wa kwangu, nitamtupia nani sasa?
Kumbe kitu ambacho kilichopo hapa ni kwamba hawa watoto uliwachukua toka wako wadogo.
Wapo wadogo, kwa hiyo ni wa kwangu tuseme. Siwezi kumtupia mtu sasa hivi.
Wewe na yule dada mna mahusiano gani? Mbona mnaitana mtu na kakake?
Yule dada nimeishi naye kipindi kingi. Unaona bwana, tunaheshimiana, ananiheshimu. Kweli yule dada ana utu wake, nikaona hata usinitanie. Nikamchukua watoto nikawapeleka, na kweli watoto hao nimewakuta wanaishi mazingira mazuri. Ila sasa nikaja nikachunguza chunguza nikapata ile ya habari. Nilipopata hiyo habari nikamvamia tu yule mama. Yaani siku ile nilikutwa tu na zaruba ilinipanda kichwani kwangu, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachofurahisha kwa watoto.
Sawa. Na kitu ambacho kilikufanya wewe uende kuwapeleka watoto kwa yule dada kilikuwa ni kitu gani? Kwamba dada alikuwa na uhitaji wa watu kuweza kwa ajili ya kazi. Maana umezungumza kitu kimoja kwamba Huyu ulimfungulia duka lakini alikufilisi.
Hakuna. Ndio. Ndio.
Vijana naweza nikasema.
Ndio.
Lakini huyu wa kike ndo dada pale akasema
Huyu alishamuomba yule dada muda mwingi.
muda mwingi
Akawa yupo pale anafanya fanya kazi nini nyumbani pale.
muda mrefu, yani kwamba huyu Sauda alianza kukaa pale kabla ya kakake.
Muda mrefu. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimetoka kwenye mambo yangu, naona bwana kwenye mihangaiko ya kutafuta kipesa ili nije kumtengenezea mazingira bwana mkubwa huyu. Kwa sababu huyu ndio wa kumwangalia sana na huyu pia namwangalia. Kwa sababu nishamnunulia hadi cheleani na yeye cheleani akaiua, ndo nikampeleka pale kwa yule mama. Basi niliwaacha watoto hawa kipindi hicho, huyu ameshafikia miaka 14, alafu huyu alikuwa na miaka 13 au 12, alikuwa na miaka 12 nahisi nilivyoacha watoto. Ila huyu kipindi kingi yupo kwa ule mama anafanya shughuli zake za ndani, lakini alikuwa bado yupo mdogo sana. Kwa mwisho wa picha nikaona na huyu kaka mtu mimi kutokana natoka na ule mama naishi naye mazingira mazuri na watoto wangu ananilelea vizuri, nikaona huyu nimwache pale kwa ule mama. Nimemwacha, nimeenda zangu huko nimekaa. Baada ya miaka hiyo 4 na nusu nimerudi nikakuta tena watoto tofauti.
Lakini ulikuwa unawatembelea tembelea ama ulivyowabwaga ukawabwaga?
Mimi hapa kusema ukweli, kwa sababu nilikuwa nimesafiri kwa kikazi, kutoka kule kwenye kazi ilikuwa ni ngumu, lakini nilikuwa natuma pesa, nilikuwa naangalia maendeleo yao mazuri tu. Unaona bwana, huyu bwana mdogo nilimchukua, ni huyu nilimweka dukani, yupo mdogo sana ili kichwa kitanuke kwa sababu ni mtoto wa kiume. Na huyu naye nikaona wote hao wanafaa majukumu yote yanatakiwa wapate, na huyu naye nikamtafutia cheleani ili afanye mambo yake. Unaona hapa
Kwa kipindi gani sasa kumtafutia cherehani?
cheleani nilianza kuwapa kabla sijatoka. Kabla sijatoka.
Huko anakaa pale kwa mama na ukamtafutia cherehani pia.
Huyu yupo kwa mama pale anashona.
Okay.
Cheleani huyu akaiua mwenyewe. Huyu yupo zake dukani.
Hapo nimekuelewa vizuri.
Ila huyu ndo hapo sasa akaja kafeli huyu. Na huyu naye akafeli. Cheleani ikafa, huyu naye duka kaliua. Cha kukifanya nikawa sina. Nikaona bora niwaeke pale. Na hapa penyewe nilienda kutengenezea majukumu yao yawe mazuri. Sasa nimewakuta watoto kama hivi, hata kichwa kinaniuma sasa. Nifanyeje?
Kwa hiyo mjomba, kumbe wewe ulikuwa mbali na mji, na ina maana kwamba safari ya yani kama sisi ndo yani kipindi hiki ndo ulikuwa unarudi yani rasmi ndo unakutana na hali kama hii.
Nilitoka. Ndo nilikuwa narudi, ndo rasmi narudi. Naikuta hali kama hii.
Ndio maana naona ulikuwa umeumia sana.
Roho iliniuma sana.
Pole sana.
Yaani iliniuma sana. Yaani mpaka sasa hivi hapa ninaumia. Naumia. Sasa sijui nifanyeje yani. Yaani ningekuwa labda na ndugu yupo Kibaha huko, huyu leo ningemchukua nikampeleka Kibaha, huyu akabaki hapa hapa.
Nifungulieni.
Lakini hapa si tunakuwa tunamtesa namna hii kamba na nini.
Hapa tumtesi. Hakuwa hivi huyu, hakuwa hivi mara kwanza, alikuwa mikiki sio ya mchezo. Sasa hivi hapa tumtesi. Ninachotaka kukifanya hapo, akiniambia bwana mjomba nahitaji kwenda kujisaidia, nitamwambia bwana nenda kajisaidie. Namfungulia, anaenda kujisaidia. Chakula.
Wakati huu hayupo au akienda kujisaidia kama anapomfungulia hapa.
Huyu hayupo, huyu hapa penyewe amekuja kwa ajili yenu mlivyokutana naye huko njiani. Lakini huyu nilikuwa simuhitaji afike hapa. Na huyu mwenyewe inatakiwa kesho nimtafutie chumba akae huko, huyu atakaa chumba chake hichi. Basi.
Hapa ni nyumba yako mwenyewe.
Ni nyumba yangu.
Sasa mjomba, kwa maelezo ya Khalidi, yeye alisema kwamba mtaalamu aliyefanya hii kazi ya wao kuwa hivi hayupo. Wewe ndiye ambaye uliweza kumpeleka kwa mganga ambaye wewe unamfahamu wewe mwenyewe.
Ndio.
Ningependa kufahamu, na umezungumzia swala kwamba changamoto bado inaendelea na bado naipigania mradi
Na changamoto nimwambia hivyo yenyewe ndio amenipa ile dawa ile, ndio namwagiaga mwagia kidogo anakuwa anatulia. Na huyu bwana naona fikra zile sasa hivi naona kama muda mwingine zinamtoka, ndo anaenda huko anazurura zurura tu mtaani, akija hapa anaona aibu sasa. Amekuwa na fadhaa. Kwa hiyo mimi ninashukuru kweli ili jambo nahisi kwamba jambo linaweza likawa zuri. Mimi nataka watoto waishi vizuri.
ishi vizuri. Sawa. Na pale kwa dada, kule kwa dada nataka kufahamu kitu kimoja. Wameondoka kiwema.
Yule dada akatoka kiwema tu. Yaani kiwema tu, na nimuomba msamaha kwanza kwa sababu siku ile nilikuwa na jaziba. Nimuomba msamaha. Yule dada kanielewa vizuri na akanikabidhi watoto wangu, nimekuja nao nyumbani kwangu. Kwa hakuna tatizo wala nini. Zaidi yule dada bado naishi naye na napenda bado tuendelee naye kusaidiana.
Hana noma kabisa.
Hana tatizo kabisa. Na yeye yupo pamoja na mimi, hao watoto wakae vizuri.
Nifungulieni. Sitaki. Sitaki.
Mjomba. Ngoja mimi nikuache kwanza.
Hapa mimi bwana nyie niacheni na wa mabwana, mimi nitajua jinsi. Tena uliponiletea huyu bwana hapa kidogo kuna kitu fulani natakiwa nisaidie. Kwa hiyo nitabakia huyu bwana, nitazungumza naye, atanisaidia naye kidogo hapa.
Sawa, Halili. Da, Sauda.